Na ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Dr. Harun Sharawi au ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Kigoma Islamic TV, leo tumepata bahati tena ya kukutana na mwanadiplomasia kwa jina maarufu ajulikana kwa jina la Dr. Harun Sharawi. Leo tumepata fursa ya kuonana naye na tutakuwa na maswali machache sana ya kumhoji atupe mwangaza ni kwa nini majambo kama haya yanatokea. Ndugu Dr. Harun Sharawi, leo hii kuna matukio kadhaa yanaonekana katika mitandao ya kijamii hususan katika nchi ya Kenya. Tunaona maandamano makubwa sana ya wananchi wakiandamana na kumtaka rais wao William Ruto atoke katika madaraka. Unahisi tatizo kubwa ni nini?
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdillah. Awali ya yote ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, niwaamkie kwa maamkizi mema, nayo ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ninaitwa Dr. Harun Sha'rawi, the Islamic Diplomat and the Islamic Psychology, au unaweza ukaniambia na kuniita the Islamic Thinker. Awali ya yote ni kwamba ni kweli tumeshuhudilia takriban wiki sasa maandamano makubwa ambayo yanatokea na yanaendelea kufanyika katika nchi ya Kenya. Maandamano haya yakiongozwa na asilimia kubwa na makundi ya vijana ambayo yanatamkwa na kutambulika kwa jina la Gen Z. Kiufupi ni kwamba kabla hatujaenda kuyaangalia maandamano haya, imekuwa ni vyema tukarejea katika historia kwa ufupi ili kuweza kujua maandamano kama haya yamewahi kutokea maeneo gani na sababu gani ambazo zilizopelekea kutokea kwa maandamano haya. Nakumbuka mwaka wa 2009 kuja 2010 na mwaka wa 2011 pamoja na mwaka wa 2000 mwaka huo 2011, nchi za Mashariki ya Kati na Afrika Magharibi yako maandamano ambayo yalitokea, maandamano makubwa sana. Maandamano haya vile vile yalianzishwa na makundi mbalimbali ya vijana. Katika nchi ya Masri yalitokea maandamano ambayo yalikuwa ni maandamano kwa ajili ya kumtoa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Bwana Hosni Mubarak. Lakini pia maandamano ya 2011 yalitokea katika nchi ya Masri ambayo maandamano hayo yalikuwa na shinikizo la vijana, lakini pia na mkono wa jeshi, yakishinikiza kuondolewa kwa rais aliyekuwa rais kwa Mohamed Morsi ambaye ndiye alikuwa rais wa nchi hiyo. Lakini pia yalifanyika maandamano katika nchi ya Libya dhidi ya Muammar Gaddafi aliyekuwa rais wa nchi hiyo. Lakini pia yalifanyika maandamano katika nchi ya Suria kwa ajili ya kumuondoa Basharul Assad, ambayo maandamano hayo pia yalifeli baada ya kuingiliwa na Urusi pamoja na Irani. Lakini pia katika nchi ya Tunis mwaka huo huo yalifanyika maandamano makubwa kwa ajili ya kumuondoa aliyekuwa rais wa nchi hiyo. Lakini ukija ukaangalia katika hizi zama za karibuni yamefanyika maandamano katika nchi ya Guinea Conakry pamoja na Guinea Bissau takriban kwa ajili ya kuwaondoa wale marais waliokuwepo. Sababu kubwa ambayo imekuwa ni chachu kubwa ya kusababisha haya maandamano, kwanza kabisa ni utawala wa kidikteta. Ule utawala wa kidikteta ni utawala ambao wa watu walioteuliwa kuingia katika madaraka na baadaye wakatumia yale madaraka kama njia ya kujilimbikizia mali na kuiba mali za nchi na kwenda kuwekeza kwenye mataifa ya nje. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ni mataifa ya nje kuwatumia hawa viongozi kuchukua rasilimali za nchi. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo hali kama hii husababisha sasa, baada ya ule ukandamizaji mkubwa ambao uliopo, kukosekana kwa uhuru wa kujieleza, Kukosekana kwa uhuru wa kujitanua katika rasilimali. Baada ya viongozi kunyonya zile mali, maana yake ni kwamba wanakuja kufinya huduma za jamii. Wanapofinya huduma za jamii, maana yake huduma zile gharama inakuwa ni kubwa zaidi. Gharama inapokuwa ni kubwa, maana yake tabaka la watu wa chini wanakuwa hawawezi kumudu zile gharama, maana kutokana na ugumu wa maisha walionao. Sasa njia pekee ambayo wanahisi kwamba njia hii inaweza ikawa ni bora zaidi ni nini? Njia hii inaweza ikawa bora zaidi ni baada ya kutoa sasa zile hisia zao, kile kinachofukutia ndani, kuja kukiingiza katika mfumo huo, na baadaye kuzua swala linaloitwa nini? Kuitwa maandamano, kama ngao pekee ya kuweza kuondoa ule utawala ulioko madarakani na kuleta nini? Na kuleta mabadiliko. Mfano hali kama hiyo ndiyo ambayo iliyotokea katika nchi ya Masri. Udikteta, tumefahamiana vizuri, kunyima uhuru wa kujieleza, lakini pia kufanya ufisadi mkubwa katika rasilimali za nchi. Hali kama hiyo ilitokea katika nchi ya Tunisi. Tumefahamiana vizuri. Na ukiangalia mathalan katika maandamano yaliyofanywa katika nchi ya Tunisi ni baada ya bwana mmoja anayeitwa Muhammadu Bouazizi. Huyu Muhammadu Bouazizi alizaliwa mwaka wa 1984. Alikuwa bado kijana mdogo tu, ambaye yeye alikuwa anajishughulisha zaidi na hizi mboga mboga, yani alikuwa ni mfanyabiashara ndogo ndogo wa hizi mboga mboga ambazo alizokuwa anapanga sokoni, lakini baadaye wakaja askari, vyombo vya askari wakawa wamechukua zile bidhaa zake, wamechukua biashara yake, wakaenda kuiweka kwa kisingizio cha kutolipa kodi. Lakini mwisho wa siku baadaye aliendelea kufuatilia mzigo wake ili utoke katika vyombo ambavyo vilivyokamata ule mzigo, lakini mwisho wa siku walimnyima mzigo wenyewe, ilhali biashara ile alikuwa anaifanya kwa ajili ya kuhudumia familia yake. Anaifanya biashara ile kwa sababu ya kukosa ajira iliyokuwa inaeleweka, lakini bado aliendelea kufanyiwa nini? Aliendelea kufanyiwa dhulma, jambo ambalo lilimpelekea sasa kwamba maamuzi pekee ya kutokusikilizwa, aliamua kufanyaje? Aliamua kwenda katikati ya mji, akachukua mafuta ya petroli na akajichoma moto. Baada ya kujichoma moto, hasira za wananchi baada ya kugundua yule bwana amedhulumiwa, ndipo yakaibua maandamano. Sasa mfano wa yale ambayo yaliyotokea katika nchi ya Tunisia, ukandamizaji, unyonywaji, unyanyaswaji kwa hili tabaka la chini, ndio hayo ambayo yameendelea kutokea katika nchi ya wapi? Katika nchi ya Kenya. Baada ya kupatikana watawala, wabunge kuunga mkono bajeti ambayo inayokuja kumnyonya mtu wa tabaka la chini, lakini pia ni bajeti ambayo laiti kama wangelitumia rasilimali za nchi pangelikuwa kuna nafuu kubwa ya kutoweka hiyo bajeti na mwananchi akapata nafuu katika huduma za nini, za jamii. Sasa ile inakuwa inaleta hisia tofauti, na ni hisia ambazo kwa mara nyingine ni hisia za kifisadi ambazo wanazitumia hawa watawala kwa kupitia na kuwafanya hai ngazi ndogo ya hawa wananchi kwamba ndio ngazi ya kuja kufikia nini, matarajio yao na maonani yao, matakwa yao na maslahi yao binafsi. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo ufisadi ni sehemu ya mambo ambayo yanayosababisha kutokea kwa maandamano ya wananchi katika nchi pindi unapokithiri.
Naam. Hayo ni maelezo ya Dr. Harun Sharawi akielezea kwa ufupi historia ambayo leo hii imekuwa ni athari hata katika nchi jirani ya Kenya. Naam, kama tunavyoshuhudia sasa katika nchi yetu ya Tanzania, jijini Dar es Salaam pamekuwa tayari na penyewe umetokea mgomo wa wafanyabiashara, wamefunga maduka. Hii inasababishwa na nini na ni kwa nini mpaka wafanyabiashara wanafikia hatua hii? Hatuoni kama inakuwa na athari kwa wananchi? Sababu kubwa ni nini?
Kwanza sio Dar es Salaam tu peke yake, imeshaambukia mpaka Arusha, imeshaambukiza mpaka katika jiji la Mwanza. Kuna mgomo wa namna hiyo. Lakini mgomo huu hii takriban ni mara ya pili, kwa sababu mwaka jana umetokea mgomo kama huo ambao ukazua tafrani kubwa sana kwa wafanyabiashara.
Na hii inatokana ni kutokana na kodi ambazo wanazotozwa mara mbili mbili. Tumefahamiana vizuri, yani kuna kodi ambazo wanazotozwa mara mbili mbili ambazo zimekuwa zikisababisha hasara kwa wale ambao wanaofanya kazi, zikisababishwa unyonywaji kwa wale wanaofanya kazi, zikisababishwa unyonyaji na ukandamizaji kwa wale wafanyabiashara ambao wamesacrifice maisha yao kwa ajili ya kufanya biashara ili waje kugomboa familia zao, kusomesha familia zao na kuokoa familia zao na kuzihudumia familia zao. Sababu ya kwanza ambayo mimi ninayoiona, pamekuwa kuna tafsiri na nadharia tofauti katika swala la kutafsiri namna ya kukuza uchumi. Kuna mtu anatafsiri uchumi, yani namna ya kukuza uchumi, akitumaini kwa kutumia njia ya kuhesabu idadi kubwa ya wale wanaofanya biashara, kwamba kwa idadi ya hawa watu 30,000 wanaofanya hapa biashara, ndio nikichukua kwao kiwango fulani itakuwa ni sababu ya kutimiza kiwango fulani, ambapo kwa mwaka itakuwa nimefikisha kiwango fulani. Kwa hiyo wanacheza na uchumi wa namba, lakini wakati huo huo wanashindwa kujua kwamba uchumi umegawanyika sehemu mbili. Kuna uchumi wa namba na kuna uchumi wa mazingira. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo ukienda ukahesabu uchumi wa namba, ndio matokeo yake unachukua maamuzi ya kupitisha kuchukua kodi aidha kwa matumizi ya nguvu, ukiwa matarajio yako ni kufikisha ile idadi ya namba uliyoitaja, bila kuangalia mazingira halisi ya biashara ya hawa wafanyabiashara, namna gani wanapata mzigo, namna gani wanauingiza, nini wanacholipia, mpaka unafika dukani mzigo unakuwa umegharimu kiasi gani, na huyu mtu atauza kwa thamani gani, ili mwisho wa siku na yeye walau apate. Sasa hii inakuwa inasababisha nini? Unapoangalia uchumi wa namba, unakuwa unasababisha ukandamizaji kwa wafanyabiashara. Unapokandamiza ukandamizaji kwa wafanyabiashara katika swala la kulipa kodi, nini kinachotokea? Kinachotokea ni kwamba huyu mfanyabiashara atafanya biashara yake kwa sababu ya atapandisha bidhaa yake thamani kwa sababu ya kuangalia ili kuweza kukidhi ile kodi ambayo anafanyaje anayoitaka. Wakati anapandisha biashara, huku kuna tabaka la chini ambalo litashindwa kuja kufanyaje kuchukua hii biashara kutokana na ile thamani, jambo ambalo sasa litaendelea kumkandamiza huyu huyu mfanyabiashara, na hatimaye sasa kile ambacho alichotarajiwa yeye kupata ili kwenda kuhudumia familia yake mathalan, kwenda kuihudumia familia yake katika nyanja za elimu, katika nyanja za kiafya, itakuwa ni jambo haliwezekani. Lakini wakati huo ili tabaka la chini, mzunguko wa pesa utakuwa ufanyaje, haupatikani. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ambayo inatakiwa kuangaliwa kwa kina zaidi ni huku ambapo zinapatikana rasilimali za nchi yetu, kwamba hizi rasilimali laiti kama zitatumiwa vizuri, inawezekana ikawa ni sababu ya kwenda kuziba mianya ambayo kwa asilimia kubwa imeonekana itazibwa na hawa wafanyabiashara. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo ikienda kuziba hii mianya, maana yake huku wafanyabiashara watapata nafuu. Wafanyabiashara wakipata nafuu, maana yake itavutia watu wengi kuingia Tanzania kwa ajili ya kuchukua bidhaa. Hawa watakapokuja kwa wingi kuchukua bidhaa, maana yake mzunguko wa pesa za kigeni utakuwa ni mkubwa, utaongezeka, na sisi wa Tanzania tutapata faida kubwa, kwa sababu kwa namna ambavyo jiografia ya nchi yetu ilivyo, ilitakiwa tuwe kama vile mfano wa Dubai, ilitakiwa tuwe kama vile mfano wa China. Lakini yako mengi ambayo sisi tunatakiwa kujifunza. Kwa nini Dubai imefika pale leo imekuwa ni kimbilio la watu kwenda kuchukua bidhaa katika nchi ya Dubai? Tunatakiwa tujifunze kwa nini China imefika pale ambayo imekuwa ni kimbilio la watu kwenda kuchukua nini? Kuchukua bidhaa. Kwa nini Uturuki imefika pale ambayo imekuwa ni kimbilio la watu wengi kwenda kuchukua bidhaa katika nchi ya Uturuki? Tunatakiwa tujifunze katika hizo sekta, ili mwisho wa siku kwa kusoma hii jiografia tuweze kuwa ni lango la kibiashara, kwa sababu tuko katikati. Unapokuwa katikati kijiografia, maana yake wewe ni lango la biashara la kuvutia nchi zingine kuja kuchukua. Maana yake nini? Mipaka yetu lazima iangaliwe, bandari zetu lazima ziangaliwe. Hii kodi ya mtu kutozwa mara mbili mbili, yani atozwe bandarini wakati anaingiza mzigo, atozwe kule Uchina wakati anasafirisha mzigo, mzigo unapofika dukani tena aje atozwe.
Hii maana yake hii ni sehemu ambayo itakayopelekea kufungua mianya ya nini, ya ufisadi katika nini, katika sekta hizi za kibiashara. Na nitumie fursa hii kwanza kabisa kumpongeza Dr. Samia Hassan Suluhu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na namna anavyoipeleka nchi yetu katika kufungua misingi bora ya kibiashara. Lakini pia nilipenda kumshauri mama yetu, ni mtu ambaye anatujali na anatuhurumia sana. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwake, kwa kupitia huyu waziri anayesimamia masuala haya ya uchumi na biashara, atengeneze mifumo iliyokuwa sahihi, aweke kanuni zilizokuwa sahihi ambazo zitakuwa wazi kwa kila mfanyabiashara, zisiwe ni kanuni za kinyonyaji, ziwe ni kanuni ambazo zitakazoleta wepesi wa maisha na mfumo bora kwa hawa wafanya biashara, ili tuweze kufikia lengo hata lile la chama, tuweze kufikia lengo la serikali yetu katika kumkomboa mwananchi wa chini ili aweze kumudu gharama za maisha. Tumefahamiana vizuri. Lakini pia Dr. Samia Hassan Suluhu mama yetu ni mmoja kati ya marais ambao wanaonyesha ramani bora ya nchi yetu. Sasa iwapo itatokea baadhi ya watu ndani ya serikali ambao wanakwenda kinyume na maagizo yake, ambao wanashindwa kutumia ubunifu wao ambao yeye Mheshimiwa Rais kila siku amekuwa akikaa nao vikao, akiwaelekeza, akiwaelimisha wakuu wa idara, mawaziri, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, akiwaelimisha. Sasa iwapo watakapokwenda kufanya kinyume na yale ambayo wanaoyafanya, maana yake hii inatupa taswira kwamba panakuwa kuna mbinu chafu ambazo zinazofanywa na watu wasiotakia salama utawala wa mama yetu Samia Hassan Suluhu. Watakuwa lengo lao ni kutaka kumchonganisha rais wetu pamoja na serikali yake na wananchi. Watakuwa lengo lao ni kutaka kudogosha zile juhudi ambazo anazozifanya za kurahisisha kutafuta wawekezaji kuja ndani ya nchi na kurahisisha mifumo ya kibiashara ndani ya nchi yetu. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo hii pia inatupa wasiwasi kwamba kuna lengo gani? Kwa nini azungumze swala moja mara mbili, mara tatu, mara nne na halifanyiwi kazi? Kwa nini viongozi wanapokwenda kukaa na wafanyabiashara wanachukua rai zao, la mwisho wa siku hawazifanyii kazi? Hii pia inatupa nini? Inatupa wasiwasi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na azidi kumweka, ni mtu kiongozi ambaye ameonyesha wazi wakati akilifunga bunge, anaonyesha wazi kwamba nendeni mkakae na wafanyabiashara mkamalize tatizo. Hii maana yake nini? Maana yake tusitumie nguvu kutaka kulizima hili swala la mgomo bila kuchukua maoni yao na kuyafanyia kazi, kwa sababu wao ndio wametafuta mitaji yao kwa njia ambazo wanazifahamu. Wao ndio wanajitolea maisha yao kwa njia ambazo wanazifahamu. Wao ndio wanasafiri kwenda kununua bidhaa na wanaleta nchini kwetu. Sasa ni ajabu kwamba tunataka kudogosha na kutowapa uhuru wa kujieleza na kuchukua yale maoni yao kwa kutaka kufinya mawazo yao. Sasa unapofinya mawazo haya, unapofinya uhuru wao wa kujieleza, hiyo njia ya kutatua hizi changamoto tunazipata wapi? Matokeo yake tutafungua njia za ufisadi na unyonyaji na ukandamizaji katika nini? Katika taifa letu, jambo ambalo sasa baadaye linaweza likaleta matatizo makubwa mno katika nini? Katika jamii yetu. Linaweza likaleta vurugu kubwa mno katika jamii yetu, kwa sababu ambazo zingeliweza kutoka laiti kama tungelifanya diplomasia ya kukaa pamoja, kushauriana, kwa sababu wote mwisho wa siku bado tunafanya kazi kwa ajili ya nchi yetu. Na
Na huyo alikuwa ni mwanadiplomasia Dr. Harun Sharawi akielezea changamoto ambazo zimekumba nchi yetu kwa sasa, ambazo ni mgomo wa wafanyabiashara. Sababu kubwa inaonekana ni kupandishiwa kwa kodi. Hii inapelekea wale wananchi wenye hali za chini kukosa mahitaji yao muhimu. Nini kifanyike?
yani uwezi, tunasema kwamba huwezi suluhisho La kukusanya kodi au kupanda kwa uchumi sio kupandisha nini? Sio kupandisha kodi. Suluhisho la kupanda kwa uchumi, kwanza tuangalie katika rasilimali zetu za nchi. Je, tunazitendea haki? Tumefahamiana vizuri kwa manufaa ya taifa letu? Tukishatoka huko ndio tuje sasa. Na mimi nina imani kama tutatekeleza vizuri usimamizi bora, tukaangalia upya namna gani rasilimali zetu za nchi tunataka kuzipeleka, hii masuala ya kodi za kibiashara ni jambo dogo. Fuatilia kodi wanazotoa wale wanaonunua bidhaa kule Dubai, wanaoingiza bidhaa Dubai, wanaingizaje? Ndio maana leo naona mlango umekuwa wazi zaidi ya watu kukimbilia pale, kwa sababu ni gharama nafuu. Na maana yake unapoweka gharama nafuu ya kodi, watu wengi wataingia kule, watu wengi watakuja, mzunguko utakuwa ni mkubwa, na kile unachokitaka kitakuwa ni maradufu. Tumefahamiana vizuri? Yani kitakuwa ni kiwango bora zaidi utakachoingiza kuliko ni kuwabana hawa wachache. Tumefahamiana vizuri, na watu wengine kukimbilia katika maeneo mengine. Leo bidhaa mtu anaenda kuchukua Uganda, anaenda kuchukua Kenya, bidhaa ambayo inashuka wapi? Inashuka Tanzania. Lakini huyu Mtanzania ambaye anashuka bidhaa hapa, Mtanzania mwenzake anaona nikinunua hapa ni gharama kubwa, bora niipate Kenya au niipate Uganda, jambo ambalo ni tofauti kabisa. Naam.
Basi huyu alikuwa ni Dr. Harun Sharawi. Kinachotakiwa kama viongozi wa serikali, tukawatembelee hao wafanyabiashara na tuwape uhuru wa kujieleza ili tuweze kuendeleza nchi yetu mahala ambapo tunastahili kufika. Asante sana.